Muuza maji, biashara ya maji, maisha ya
Nimekuona wewe upo karibu na yule muuza maji. Kazi yangu ambayo nakupatia hapa, ninamhitaji yule kijana, awe amezimia au akiwa na akili zake timamu, nahitaji umlete kwangu, ili mradi awe ni mzima wa afya. Na ukishafanikiwa kazi hiyo, nitakupa pesa nyingi sana ambazo hata mwenyewe hutaamini.
Muuza maji, biashara ya maji, maisha yangu nikiwa juani, jasho usoni, nabeba ndoto zangu kwenye dumu, nakupenda sana, roho kunyoosha na kuthamini kuliko pumzi yangu, lakini wewe
Habari za wakati huu mke wangu?
Salama, kutoka.
Ah, safi.
Vipi mume wangu? Mbona sijakuzoea kurudi bila ndoo za maji?
Ah, ni kweli mke wangu, lakini kidogo hali leo haikuwa nzuri sana, ila hii yote ni kwa sababu tu mvua imenyesha sana juzi. Kwa hiyo kila mtu ameshota maji na ameweka kwenye ndoo zake ndani. Hii ndio imesababisha mpaka siku ya leo biashara yangu iende vibaya, na imelazimika watu wengine niwakopeshe maji kwa lazima. Kwa hiyo ndoo nimewaachia.
Sawa mume wangu. Kesho naye pia siku. Naomba hela nikanunue unga, maana tangu ulivyotoka asubuhi sijala chochote. Nahisi hata mwanao tumboni njaa naye pia imembana. Maana sio kwa anavyonipiga mateke.
Sawa mke wangu, lakini nimepata tu shilingi 1,500, na wakati narudi nimekutana na mwenye toroli njiani, alikuwa anadai shilingi 1,000 nikampatia. Kwa hapa nimebaki na shilingi 500 tu mke wangu. Naomba nikupe hii shilingi 500 ukanunue chapati mbili, alafu mimi nitoke, nitakaporudi jioni kila kitu kitakaa sawa mke wangu.
Hivi unadhani 500 mimi naweza kushiba? Kama ungejua uwezo wako kunihudumia ni mdogo, usingeniweka mimba sasa.
Siku moja utatamani moyo wa mtu wa kweli, lakini hapa utonipata, nishajibu.
Mbona unakula ice cream kama mtoto mdogo? Ni ujinga gani huo?
Mtoto? Hivi kuna mwanamke mkubwa mbele ya mumewe? Jibu ni hamna. Na hiyo ndo maana ya hiki ninachokifanya hapa.
Bado sijakuelewa.
Na huwezi kunielewa kamwe. Ulivyonioa nilijua si kuenjoy tu mane, bali nitaenjoy na mapenzi pia, lakini kumbe ni tofauti kabisa.
Tatizo lako wazi kazi. Unawaza mapenzi mapenzi. Mapenzi hayawezi kukuletea hela ya kula.
Tangu umenioa sijawahi kufurahia tendo la ndoa, alafu nazungumza kawaida kabisa. Labda nikukumbushe jambo moja, mapenzi ni kitu kidogo sana ukikitamka, lakini mapenzi yasipokolea kwa mwanamke anaweza kuondoka na kuacha ndoa yake bila kujali walikuwa wana pesa kiasi gani.
Huu sasa ndo unaitwa umalaya.
Samahani sana mke wangu, mimi sijapenda iwe hivi, lakini kama unavyoona mvua imenyesha, isingekuwa rahisi tu mimi kununuza maji. Wewe chukua hii shilingi 500 kanunue mandazi hata matano, mambo mengine atakaa sawa. Mimi nitakaporudi jioni sitaweza kukosa chochote kitu nakwenda.
Sasa katafute na sio ukae hapa, maana ukikaa hapa usiku tutakula nini tena? Utoke hapa nisije nikakutapika bure.
Kila tone moyoni linaniunguza.
Wewe chukua hiyo shilingi 500. Ndarudi usiku mke wangu. Kubwa wewe ule tu kwanza. Kwanza mandazi matano tu.
Hebu kwenda bana.
Sasa nauza maumivu kwa tabasamu. Ukiniangalia hujui nuaua, lakini roho
Kila kitu siasa tu, kila siku siasa tu. Unachofanya hata hamna.
Najutia kuwa mwanamke wa Uswahilini kama wewe. Sasa mapenzi na kunyonya ice cream vinahusiana nini?
Oh, ninachokifanya hapa napenda kukifanya kwako, lakini nakosa. Kwa hiyo hiki ninachokifanya kinaniliwaza tu, yaani ni sawa na kula ugali kwa picha ya samaki.
Kumbe una mimi sikufanya hivyo tu. Si uniambie tufunge ice cream tujaze kwenye friji. Kumbe kunyonya tu ndo kunaleta kelele humu ndani.
Yaani kumbe hujanielewa. Najuta kuolewa na mwanaume wa 90. Unashindwa kutumia kichwa chako kujua ni ujumbe gani nimetuma kwako.
Dina. We Dina.
Nishajifunza kuishi kivyangu.
Bwana samani. Samani mara moja. Wewe hapo. Bwana samani, mimi hapa mgeni mtaa huu. Kuna kijana namtafuta hapa mtaani, maarufu maarufu anauza uza maji kama unamjua. Nilikuwa nina shida naye mara moja.
Bwana sikia nikwambia, sawa? Jaribu kuwa mstaarabu, sawa? Yaani from nowhere tu umetoka huko hata tujafahamiana ile jina kunijua mi naitwa nani, we jina lako. Unakuja unaniuliza uliza tu ile kiwepesi. Unadhani mimi nitakujibu wewe?
Samani kwa kuanza bila salamu, lakini unajua tunagafilika si binadamu. Nilikuwa nauliza tu, manake na haraka kidogo na mtu nataka ni kwa nilikuwa naomba unisaidie nipajue, ndio unielekeze anapoishi.
Haya, sikia nikwambie, sawa? Kuelekeza jelo, kupeleka jelo. Kwa kama vipi mimi nipe hiyo buku nifanye hiyo kazi, sawa?
Hela ninayo sawa, haina shida.
Ehe. Ehe, hapo hapo. Mwendo wa jewe, Jerome. Hapa sikia, sawa? Huyo bwana kiukweli muuza maji hapa anafahamika. Hakuna mtu ambaye amjui. Kila mtu hadi kitoto kidogo ukiulizia muuza maji, sawa? Ana kile kimtohoni kile anakuwa anatembea nacho nyumba kwa nyumba, sawa? Huyo bwana ana mke wake fulani hivi mzuri, ana kama kitumbo fulani cha mimba hivi, kitumbo fulani kimetoka kwa chini hivi, umeona? Nimejuaje? Mimi najua wewe, sawa? Sasa sikia, mimi hapa kiufupi tu nimalize kusema kwamba sawa, umeona ile nyumba ile nyumba pale kuna mnazi, sawa? Kwenye mnazi kuna uchocho, sawa? Kwa chini hapo utamkuta mama muuza vitumbua. Ukifika pale nyumba utaiona kwa mbele, ndo nyumba na yule jamaa.
Aha. Kumbe mimba nilompatia bado anayo, hajaitoa. Itabidi niende nikamuone, japo anaishi na huyu mjinga mjinga muuza maji.
Hiyo mamangu, shoga yangu, wewe una shida gani mwenzetu? Kwa nini ulete marejesho ya watu?
Shogangu, marejesho mimi nitaleta, ila bado sijayapata. Nikiyapata tu shogangu, hata usijali, mimi naleta.
Yaani ungejua huko wanavyokudiskasi, ungejua walichokupangia wenzio. Hey. Yaani ungekuja tu kuleta rejesho la watu, maana nakuonea tu huruma, utazalilika mtaa mzima.
Shoga yangu, ngoja niende nikapambane, nifanye juu chini, nilipate hilo rejesho, nipate kulipeleka rejesho, ndugu yangu.
Ila tu nachokusihi shoga yangu, ulete marejesho ya watu, kwa sababu yaani shoga yangu na wewe umezidi.
Kausha damu upo, sijui Black upo, Asa upo, Asa upo na mikopo mitatu mizima. So huoni vibaya hivyo jamani?
Sasa ilikuwa ni vizuri ungenipeleka. Unajua tena mimi bado mimi huku mgeni, sio kwamba ni mwenyeji, ni mgeni. Sasa ukinielekeza hivyo kwa ulivyonielekeza sitoelewa. Ingekuwa vizuri tu ungenipeleka.
Bwana, hebu naomba hiyo buku kwanza, ushaanza kunichanganya.
Ah, buku lipo, haina shida. Kwa sababu nataka nipajue, haina shida, buku hilo hapo.
Ah, kitabu hichi.
Lakini
Nyerere. Ah, bwana, una hatari. Hata sikia, kwa maelekezo niliyokupa, sawa, we nenda tu. Hii buku nashukuru sana. Na kingine nimesahau kuambia bwana, jina langu, sawa, ili ukienda huko ukirudi usione kama mimi nimekutapeli. Mimi sijakutapeli, sawa. Mimi naitwa Kubwa Nyanya. Yaani ukiulizia hapa mtaani kote hapo, ukizia Kubwa Nyanya wanakuleta Kubwa Nyanya.
Yaani hilo ndo jina lako?
Eh, mimi Kubwa Nyanya.
Kwa hiyo
Mchana mwema eh?
sasa ungenipeleka? Ah, kweli Kubwa Nyanya.
Udugu, sio kwamba napenda kukopa mimi, hapana, sio nafsi yangu, bali nafanya hivi vitu kumwokoa mwanangu. Umeona, mwanangu ameenda chuo, karudishwa, pesa hana, ndio maana naingia, nipo Black, nipo Asa, nipo Kausha Damu kwa ajili ya mwanangu, ili nipate hizi pesa nipate kumrudisha tena chuoni. Ila hata usijali, nitafanya juu chini.
Mimi si neno, si nikaambiwa oh, Munira una mdomo. Ah ah. Ila kama kweli unampambania huyo binti yako, kaa vizuri na binti yako uongee. Maana stori zake kwa kweli haziridhishi. Ni muda mfupi tu amerudi siku kutoka huko chuo sijui wapi, lakini
Sawa shogangu, nimekuelewa. Nitafanya juu chini, nitaenda kaskazini, nitaenda mashariki, magharibi, ili mradi tu nipate hilo rejesho, nipate kulirudisha huko, ili CV yangu isiharibike.
kubali nikasema nikufikishie hizi taarifa, usije ukasema shoga yangu Munira kakubali mimi nimezalilika. Ah,
Uko sahihi.
Basi sawa, mimi kwangu alikuwa hayo tu.
Maisha, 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 maisha.
Hey,
Wewe ni nani?
sio muhimu kunifahamu kwa sasa. Cha muhimu ni kufuata kile ambacho nitakwambia, kwa sababu kitakukwamua na umaskini.
Okay, sawa.
Nimekuona wewe upo karibu na yule muuza maji. Kazi yangu ambayo nakupatia hapa, ninamhitaji yule kijana, awe amezimia au akiwa na akili zake timamu, nahitaji umlete kwangu, ili mradi awe ni mzima wa afya. Na ukishafanikiwa kazi hiyo, nitakupa pesa nyingi sana.
ambazo hata mwenyewe hutaamini.
Ni muhimu kukufahamu, lakini
Tufanye kwanza kazi. Baada ya kumaliza utanifahamu. Naomba simu yako. Naomba simu. Ukiwa karibu naye nipigie, nitakupa location ni mahali gani pa kumleta. Uwe na siku njema.
Huyu ni askari, jambazi au kitu gani?
Biashara ya maji ndo maisha yangu, nikiwa juani, jasho usoni, nabeba ndoto zangu kwenye dumu. Na kupenda sana, roho kunyosha, na kuthamini kuliko pumzi yangu, lakini wewe huoni, unaicheka sauti yangu. Muuza maji, muuza maji, muuza maji. Hey. Upendo wangu umeuguza shubiri, kila tone moyoni linaniunguza, unanipa sumu kwenye